Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuibuka na ushindi katika nafasi ya viti vya ubunge mkoani Shinyanga baada ya mgombea mwingine kutangazwa mshindi katika jimbo la Solwa wilayani Shinyanga. Mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM aliyetangazwa mshindi ni Ahmed Salum ambaye amepata kura 57,962, huku mpinzani wake wa karibu kwa tiketi ya chama cha Chadema Jeremia Mshandete akipata kura 30,648 sawa na asilimia 33.84 ya kura zote zilizopigwa. Mwanahabari wetu Stephen Wang'anyi anaripoti kutoka mkoani Shinyanga.
Msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Solwa wilayani Shinyanga, Kiomoni Kibamba, amewataja wagombea wengine na kura zao kuwa ni mchungaji Budaga Joseph wa ACT Wazalendo aliyepata kura 1226, huku Kisena Hangaya wa Kafu akijipatia kura 726 katika uchaguzi huo unaodaiwa kukamilika kwa amani.
Kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 81 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, na nukuu, endapo matokeo ya uchaguzi unaoshindaniwa yamehakikiwa, msimamizi wa uchaguzi a atatangaza mara moja kuchaguliwa mgombea ambaye amepigiwa kura nyingi halali. Kwa mamlaka hayo sasa namtangaza ndugu Ahmed Ali Salum wa Chama cha Mapinduzi kwamba ndiye mshindi na ndiye mbunge halali wa jimbo la Solwa. Kata zilizoshiriki uchaguzi ni 25. Chama cha Mapinduzi kimepata kata 25. Kata tunazo jumla 26. Kata moja mgombea alifariki. Kwa mujibu wa maelekezo ya tume, kama ratiba haitabadilika, tutarudia uchaguzi huo tarehe 22 mwezi wa 11.
Nataka niwashukuru wananchi wote wa jimbo la Solwa kwa kunipa kura zao, na niwashukuru hata wale ambao hawakunipa kura kwa sababu walitumia demokrasia yao.
Hata kwenye chanya hasi ipo.
Ninachotaka kusema, sitowaangusha, nitawaleteeni maendeleo wananchi wote wa jimbo la Solwa. Kazi kubwa niliyoifanya kutoka 2005 mpaka 2010 ilikuwa ni nzito mno kuliko ninakokwenda. Ninakokwenda nashuka tu kama mteremko.
Tumie fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa jimbo la Solwa kwa kutimiza demokrasia. Wamefanya uchaguzi ambao ulikuwa uchaguzi wa haki, lakini jimbo la Solwa limeweka historia kwa kumchagua mbunge huyu tena Ahmed Ali Salum kwa kipindi cha tatu. Jimbo la Solwa halina historia ya kuchagua wabunge vipindi viwili. Kwa hiyo hii ni historia ambayo imewekwa jimbo la Solwa.
Kwa matokeo hayo ya jimbo la Solwa, Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kutoa majimbo yote 6 ya uchaguzi mkoani Shinyanga, ambapo mpaka sasa ni jimbo moja tu la Kishapu ambalo halijatangaza matokeo yake, huku mgombea wa CCM Suleiman Nchambi akitajwa kuongoza katika kinyang'anyiro hicho. Nikiripoti kutoka Shinyanga, Steven Wang'anyi wa Azam TV.